Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika siku hizi 10 za maombi, na leo ni siku ambayo tunaenda kuhitimisha kabisa siku zetu 10 za maombi. Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe katika siku hizi 10, na leo nina furaha zaidi kwa sababu tunafurahia na kusherehekea ushindi kwamba Mungu amejibu maombi yetu yote ambayo tumekuwa tukimwomba, na hakika anaenda kututendea mambo makubwa sana katika huu mwaka wa 2023. Kichwa cha somo letu siku hii ya leo kinasema nitakwenda. Nitakwenda. Na tunaendelea na mfululizo wa kichwa chetu cha kurejea madhabahuni, na leo tunaangalia katika kipengele cha kutiwa nguvu kumaliza kazi. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa katika siku hizi 10 umetuonyesha mambo makubwa na ya ajabu ambayo hatujawahi kufikiri. Siku hii ya leo tunapoenda kuhitimisha siku hizi 10, tuongoze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata mwisho, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia kabla kwamba kichwa cha somo letu leo kinasema nitakwenda, na fungu letu elekezi linatoka katika kitabu cha Isaya 6 fungu la 8 ambalo limeandikwa, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Ni nani ambaye yuko tayari kwenda? Hili ni swali ambalo Mungu alimuuliza Isaya pale Isaya alipokuwa katika njozi, kwamba ni mtume nani na ni nani ambaye ataweza kwenda. Baada ya Isaya kuonyeshwa njozi hii ambayo ilikuwa ni njozi ya kueleza juu ya kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele yake, Isaya hakusita, ilimbidi aseme nitakwenda. Tunaona kabisa katika njozi ile Isaya alishangazwa kuona mambo ya ajabu, namna gani ambavyo Mungu alikuwa ametukuka kiasi kwamba alisikia hata nyimbo zikiimbwa. Ukisoma katika Isaya 6 fungu la pili, neno la Mungu linasema Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Isaya alisikia nyimbo kama hizi zikiimbwa na malaika kule katika njozi yake alipokuwa akitazama katika mbingu, namna gani ambavyo Mungu anajidhihirisha kwake, kiasi kwamba baada ya kuona hayo yote Isaya aliona hana kitu chochote ambacho anacho, hana utukufu wowote, yeye ni maskini kiasi gani, kiasi kwamba alifikia kusema kwamba, ukisoma katika fungu la 5 anasema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Je, tunaweza kumlaumu huyu Isaya? Hapana. Unapokutana na Mungu, unapokutana na utukufu wa Mungu, ni lazima utafuata na ombi. Siku zote udhihirisho wa Mungu anapodhihirika katika maisha ya watumishi wake hufuatiwa na ombi. Tunamwona Isaya akifuatiwa na ombi, lakini si Isaya tu, hata Yohana alipoonyeshwa njozi ile ya ufunuo, pale alipoona njozi ya namna ambavyo watu watakapokuwa wanashangaa na kupokea ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, alifuata kwa ombi. Na tunamuona Isaya baada ya kuona hayo yote, baada ya kushuhudia hayo yote, Isaya katika fungu la 8 anasema, mimi hapa, nitume mimi, nitume mimi. Unapokutana na Bwana na Bwana anapofanya kazi katika maisha yako, hakika hautasita kuifanya kazi ya Bwana. Utajibu kusema, nipo hapa Bwana wangu, nitume. Uzoefu wa Isaya katika kitabu cha Isaya 6 fungu la 8 wa kusema nipo hapa nitume mimi na kwamba nitakwenda, huu uzoefu ulipatikana baada ya Isaya kukutana na Mungu. Tunapokutana na Mungu tunaingia katika uzoefu kama huu ambao Isaya alikutana nao wa kumwambia Mungu, nipo hapa nitume Mimi. Hali na uzoefu ambao angeweza kuupata pale ambapo angekuwa na kundi kubwa la watu, aliushuhudia na kuupata alipokuwa peke yake katika faragha na Mungu. Tunapotenga muda kwa ajili ya Mungu, tunapotenga muda wa kuongea na Mungu peke yetu, Mungu anafungua na kujidhihirisha kwetu kwa hali ya ajabu sana. Mungu anajidhihirisha kwetu kwa namna ya ajabu sana, na unapoamua kutenga sasa muda pamoja na Mungu, utashuhudia mambo makuu ya ajabu, nawe hautasita, utasema nipo hapa, nitume mimi. Isaya alikuwa katika madhabahu na Mungu. Haleluya. Tunapomaliza siku hizi 10 na uzoefu wetu pamoja na Kristo, pamoja na Mungu, yatupasa tuamue kuwa na muda wa faragha wa kuwa na Mungu ili aweze kutuonyesha mambo makubwa. Lakini pia yatupasa Mungu anapotupa wito, anapotuita kwamba njoo, njoo ufanye kazi yangu, njoo nenda ukawahubirie watu, usisite. Ya kupasa ujibu kama Isaya alivyosema kwamba nipo hapa, nitume mimi. Ukisoma katika kitabu cha Wafanyakazi Pamoja na Mungu, Gospel Workers, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White ukurasa wa 23, Mama White anaandika hivi: kwa wale wanaojiweka wakfu kikamilifu ili Bwana aweze kuweka mguso wake katika midomo yao, neno limenenwa, nenda katika shamba la mavuno, nitashirikiana na wewe. Mungu anatuambia atashirikiana na sisi. Baada ya kupata uzoefu wote huu katika siku hizi 10, baada ya kupewa nguvu, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Mungu anasema sasa, nenda katika shamba langu, nami nitaongozana, nitashirikiana pamoja na wewe. Kwa nini utasita sasa? Kwa nini utaendelea kusita? Mungu yuko tayari kufanya kazi na wewe. Jitoe sasa, fanya kazi yake kwa nguvu, ili ajapo akute kundi kubwa ambalo litakuwa tayari kumlaki yeye kama matunda yako ambayo yametokana na siku hizi 10 za maombi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, najua katika siku hizi 10 umedumu ukimwomba Mungu aonyeshe mambo makubwa sana katika maisha yako, na bila shaka yameanza kudhihirika kwako. Kamwe usiache bila kumshukuru. Kesho tutakapokuwa tukiingia katika ibada, nenda na sadaka yako ya shukrani, peleka kwa Bwana, mshukuru yeye kwa namna ambavyo amekujibu na kutendea mambo makubwa kabisa katika siku hizi 10 za maombi. Lakini pia kama ulikuwa na shida fulani ambayo umepeleka kwa Mungu, usihofu. Mungu ameshaijibu, imeshafika katika madhabahu, naye Mungu atakufanyia sawasawa na mapenzi yake. Ndugu mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa ukishirikiana nasi, ukituma maombi yako, sisi tumedumu kukuombea sana, na hakika tuna imani kwamba Mungu amekujibu. Tuombe tunapoenda kufunga. Baba yetu mtakatifu, tumekuwa na siku 10 za uhusiano wetu pamoja na wewe. Tumepitia katika uzoefu wa ajabu ambao umedhihirika katika maisha yetu. Baba, mwaka 2023 tunaomba uweze ukawa ni mwaka ambao utabadilisha kabisa maisha yetu, utatufanya tujisogeze zaidi pamoja na wewe. Lakini Baba, kuna ndugu fulani, baba fulani, kaka fulani, mtoto fulani ameleta maombi yake katika siku hizi 10 kwako, anahitaji uyajibu. Baba, tunaomba uwezo ukayajibu sawasawa na mapenzi yako. Kuna mgonjwa yule, kuna yule ambaye hana karo ya shule. Baba, wote hao wajaze sawasawa na mapenzi yako, ili utukufu wako uweze ukadhihirika. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi Mungu akubariki sana. Mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Baraka Tossy katika kipindi hiki cha siku hizi 10, lakini pia ulikuwa naye mwinjilisti Henry Silubonde. Tupo pamoja nawe, endelea kuwa pamoja nasi katika Tossy Media katika vipindi vingine vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.